Mtazamaji wa Sessan Media, tunayo furaha kweli na tunaelekea mwisho wa mwezi wa nne, masuala ya sikukuu ndo tunayamaliza eh?
Yeah.
Aya, mimi naitwa George Lujuba. Leo hii tuna maudambwidambwi mengi mengi sana ambayo tunataka uyafahamu kupitia The Package siku ya leo. Kabla tujaendelea, nataka uelewe nipo na nani hapa studio.
Jina langu ni Jackline Mbaga.
Jacqueline Mbaga.
Yeah.
Okay, siku ya leo ndani ya The Package tunataka kuzungumzia kuhusiana na ni nini hasa chanzo cha migogoro ndani ya familia. Kama tunavyoelewa, familia zimekuwa na migogoro mingi ambayo kwa kweli haieleweki. Sasa hapa hapa kupitia The Package siku ya leo tutayazungumza haya yote. The word migogoro lina tafsiri kubwa eh?
Yeah, migogoro ina tafsiri nyingi na ina maana nyingi kweli. Ndiyo.
Kwa namna yako wewe mgogoro sio unavyoelewa, mgogoro ni nini?
Mgogoro ni ile hali ya kupishana kauli inatokea baina ya watu. Kwa hiyo vile yani unavopishana na mtu ile inaenda inakuwa mgogoro.
Oh yeah. Kuna watu wanapenda kusema kwamba migogoro especially ndani ya familia waga inatokea kwa watu walio matajiri tu, kwamba maskini wenyewe migogoro kwao wala.
Migogoro ipo bwana, sio kwa matajiri wala sio kwa maskini. Haita yani migogoro haiangalii levels za maisha. Hapana. Mimi ninavyoelewa migogoro ipo kwenye maisha yetu ya kila siku.
Lakini kwa experience wewe unadhani kati ya matajiri na maskini na kinani waga wanakumbwa sana na migogoro? Unajua kwenye familia za kitajiri hizi kuna mambo mengi, kuna mambo mengi sana.
Mimi ninavyoona migogoro ipo, sema tumetofautiana levels. Kwa sababu tukiongelea matajiri kuhusiana na migogoro, wanakuwa na migogoro lakini migogoro yao sana sana inakuwa ni ya kitajiri, yani ya kibosibosi, hata sio ya kuchosha. Yes, sio ya kuchosha kweli, lakini ukikuta kwenye familia za kimaskini migogoro inakuwepo hadi kuuana na nini, vitu kama hivyo.
Kumekuwa kuna sababu kubwa ambazo watu wanasingizia kwamba asilimia kubwa ya wadada wa kazi mabeki tatu ndio wamekuwa vyanzo vya migogoro especially kwenye nyumba za kitajiri. Kuna ukweli ndani ya hili?
Ya, ukweli unaweza ukawepo kwa asilimia fulani, ukweli upo kwa kweli. Ama beki tatu bwana.
Anakuja anakuta mama wa familia ndani, hujui kukea, hujui kumhendo mume.
Yaani shughuli inaanzia wapi? Unajua mabeki tatu wenyewe wanakuja wanatoka tayari wana experience ya maisha magumu walikotoka. Kwa hiyo wanavyokuja kwenye nyumba za kitajiri, nyumba za kitajiri hazina mambo mengi. Yaani familia zao zinakuwa hazina mambo mengi yale ya kuchosha, hamna kwenda shambani, hamna nini. Kwa hiyo wanajua kuhandle familia, watoto. Mwisho wa siku wanajua kupika vizuri. Kwa hiyo unakuta ile mwisho wa siku mwanaume ambaye ndo baba mwenye nyumba akimuona vile anaona huyu mbona mwajibikaji, wife material. Kwa hiyo migogoro inaanzia hapo.
Ah, no, no, no. Yes, mtazamaji wa Sessan Media, tupo kwenye The Package Show. Hii ni segment ya real life. The word real life tunazungumzia uhalisia wa maisha. Lakini tuende mbele turudi nyuma. Ni kweli kwamba hizi familia ambazo zinajiweza kwa kweli kwenye swala la kuhendo, yani anataka aishi na mfanyakazi wa ndani. Kwani mwanamke huwezi kufanya kazi mwenyewe hadi uwe na mfanyakazi wa ndani jamani?
Sasa hapo tutakuwa tunaingilia uhuru wa watu wengine.
No, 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 hatuingilii uhuru. Hapa tunachokizungumzia ni kuelimisha wale wanaotutazama sasa hivi.
Ni kweli kusema hauwezi kuishi bila beki tatu inategemeana na majukumu yako wewe ya maisha yako. Kama wewe ni mfanyakazi actually unatoka asubuhi nyumbani unarudi jioni, lazima utahitaji beki tatu wakusaidie majukumu, baadhi ya majukumu. Hauwezi ukaniambia utaamka ukee watoto, mkee mume, ufanye usafi, sio ufanye nini, hivyo vitu vyote ndani ya ule muda mchache, afu ukiangalia unatakiwa tena uende kwenye majukumu mengine ya kazini na biashara na nini. Ndio maana hata vidole vyetu vilingani. Ina maana kwamba riziki inabidi tugawane, kila mtu naye apate fungu lake kupitia yale maisha ambayo tunayo. Kwa hiyo mimi nikisema nifanye kila kitu tu ni ubinafsi. Kuna mtu anahitaji kazi pale.
Yeah, mimi nataka tufanye battle. Kwenye familia, ndani ya familia, waga unakuta apart from familia, mimi sijaoa, sijui kama wewe umeoa. Oh, umeolewa. No, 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 no. Sijui kama umeolewa.
Mimi sijaolewa, hapana.
Okay, I have a girlfriend. Sijui kama uko na boyfriend.
Yeah, nina boyfriend.
Oh, yeah. Katika maisha yenu ya boyfriend na girlfriend au kwa mpenzi wako, mtu wako wa karibu ambao umezoea kuishi naye, ni kitu gani unahisi akikifanya kinaweza kikakufanya ukaleta mgogoro mkubwa hadi kikapelekea kuachana wewe na mtu wako wa karibu?
Ah, mimi akinichiti.
Ah, la, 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 la. Kwa hapo ndo kuna utata.
Mimi akinichiti, au ikatokea siku amenipiga. Ah, ile hapo lazima tuachane kwa kweli. Itakuwa ni mgogoro mkubwa ambao utasababisha tuachane.
Oh yeah. E bwana, hii ni The Package, the real life. Mimi nataka tumfahamie tuzungumzie zaidi kuhusiana na sababu kubwa zinazopelekea migogoro ndani ya familia. The first one tumeanza na hizi familia za kitajiri ambazo unakuta zina wadada wa kazi na mengine kama una sifa kubwa. Tumesema kwamba wadada wa kazi wanapelekea mgogoro ndani ya familia kwamba unakuta mwanamke hajui kuhandle, anashindwa kumhandle mumewe au anashindwa kuhandle familia. Kwa kinachokuja kufuatia, mwanamume anaamua kumcheat mkewe, anaenda kwa beki tatu. So kwa upande wa hili hapa, unahisi ni tamaa za sisi wanaume au wanawake ndo mnaferi mnapelekea sisi wanaume tunakuwa kwenye emotional kama hizo?
Yote inaweza kuwa majibu. Inaweza ikawa ni tamaa, lakini pia inawezekana kwa upande mwingine wanawake tunafeli, kwa sababu unaweza kuta hata kama umeamua kuwa na beki tatu akusaidie majukumu pale nyumbani, usimwachie majukumu yote. Kuna majukumu wewe kama mke au kama mama wa familia inabidi uyafanye mwenyewe. Wewe unamwachia beki tatu mpaka anaingia chumbani kwako, anakutandikia kitanda, anafua nguo za mumeo za ndani, anafanya usafi mule sijui chooni, bafuni ambako ndo kuna faragha yenu nyie wawili. Ina maana tayari hapo ushakaribisha madhaifu yako yaonekane na yule beki tatu ambayo yeye ataweza kuyakabili. Na mwanaume akiona hivyo anaona sasa kama anafanya majukumu ya mke wangu ina maana hivyo.
Mimi ni nani? Mkewe ni nani? Ni nani?
Kwao na pia tamaa pia zinaweza zikahusika hapo za wanaume, kwa sababu unaweza kuta mwingine mke wake anafanya majukumu yake kama mke na majukumu ya beki tatu yako pale pale yako. Lakini mwanaume mwenyewe unakuta tu ana tamaa, ni mtu tu wa tamaa, amemuona yule kamtamani, wala hata hakuna maskini ambacho mke wake anakikosa kwake.
Okay, lifestyle. Wewe unatutazama sasa hivi unaishi maisha gani ili kuhakikisha kwamba unaepukana na baadhi ya migogoro midogo midogo inaweza kujitokeza ndani ya familia? Kama unavyosikia, tunayo mengi ambayo tunakuletea mahali hapa. Tupo kwa udhamini mkubwa kabisa wa Sessan Skin Care, mafuta ambayo ni halisi yanaifanya ngozi yako kuwa imara na ukiyatumia kwa kweli you enjoy. Sijui Madam Jack unatumia Sessan kweli?
Ya, natumia, si unaona mwenyewe ngozi yangu ilivyo.
Oh yeah. Kitu kingine apart from pesa. Sasa pesa imecombine kwenye swala zima la kipato. So apart from pesa, ni kitu gani kingine pengine tunaweza tukamfahamisha mtazamaji na kumwambia kitu ambacho kinapelekea source of conflict ndani ya familia?
Kitu kingine inaweza ikawa usaliti, kama nilivyokuwa nimedokeza mwanzoni kwenye beki tatu, kama ambavyo na mimi pia hii ikitokea kwangu.
Ije kutokea kwako.
Ya masuala ya usaliti bwana, nayo yanasababisha sana migogoro. Unakuta familia zimeungana, zimekuwa pamoja, ni baba ni mama, lakini mama labda anachiti vile vile na baba anachiti. Mwisho siku ule unakuwa ni ugomvi tafrani, unakuta lazima kuna mmoja pale alianza kuchiti ndo ikasababisha ugomvi ambao ugomvi ndo unakuwa mkubwa.
Okay, mtazamaji, wewe unayechiti wewe. Tuachane na mama. Kwa kitu kingine, another one ni swala la cheating na mengine kama hayo. Kwa maana yake mwanaume au mwanamke ukiweza kuhandle ukajitunza means mgogoro ndani ya familia kutakuwa hakuna. Kuna swala pia la jamii pia kwamba jamii zinapelekea kuwepo na migogoro.
Jamii.
Yani watu waliokuzunguka wanaweza kupelekea familia yako ikawaleta mgogoro. Yani
Yaani kweli kwa upande wangu mimi naona hiyo inaweza pia ikawa ni sababu ya migogoro kwenye familia. Kwa mfano, tuchukulie mwanamke ambaye labda ameolewa yuko kwenye ndoa, hajabahatika kupata mtoto. Na unakuta labda mume wake amekubaliana na ile hali kwamba mimi nimeridhia mke wangu, swala la mtoto ni anapanga Mwenyezi Mungu, tutapata tu. Lakini unakuta kwa kile sasa ambacho kinatokea, jamii inavyotazama inaona kama huyu mwanaume wa aina gani anakaa na mwanamke ambaye hapati mtoto na vitu kama hivyo, wanamjaza maneno muda mwingine. Yule mwanaume sasa yale maneno au yule mwanamke anavyoyasikia kwa upande mwingine hajisikii vizuri. Kwa hiyo unakuta ule unakuwa tayari ni ugomvi ya mgogoro unaanzia pale pia. Unakuta sasa wale jamii imehusika kusababisha mgogoro kwenye familia ambayo huenda walishakubaliana wataishi hivyo mpaka pale Mungu atakapowabariki.
So nini tuambie hao wanaotufuatilia sasa hivi na kututazama? Unajua kuna wanawake wengine ikitokea mgogoro tu kidogo ndani ya familia, oh, naenda kumwambia shosti yangu limetokea hili, naenda kumwambia shosti yangu. Yani hata kuwa na ule moyo wa kuweza kuhandle kitu, yani kwake ni tatizo. So vipi kwa hao watu ambao yani wanashindwa kuyahandle mambo yao? Ikitokea kidogo kagombana na mume wake, kamfinya kidogo, kamtonya kidogo, anaenda kumwambia rafiki.
Mimi sioni kama kuna umuhimu wa kwenda kuambia watu Masuala yenu ya ugomvi, kwa sababu mwisho wa siku mlivyopendana au mlivyokutana mpaka kuanzisha familia mlikuwa wawili, na hata ikitokea mmegombana, mnagombana mkiwa wawili. Kama sio ugomvi mkubwa wenye kusababisha madhara labda ya kifo au kuumizana, hakuna haja ya kwenda kuhadisia watu. Mi naona ni vizuri mkae chini, muongee, mjue tofauti zenu zilianzia wapi na mzirekebishe. Hiyo ni njia nzuri sana kuliko kuanza kupaparika, kukimbilia kwa watu kuambia. Mwisho wa siku pale kila mtu ana mawazo yake, kila mtu ana ushauri wake, kila mtu ataeleza kile kitu ambacho yeye anafikiria ndo sahihi cha kutatua ugomvi, lakini kwenye huo ushauri unaopewa mwingine unabomoa zaidi, kwa sababu ndo kule utakutana na kila mtu ana mawazo yake. Mimi wewe ukija kunifuata unataka ushauri, mimi nitakushauri kulingana na mimi ninavyoamini. Utaenda utamtafuta mtu mwingine tena atakupa ushauri ambao yeye ndo anaamini hivyo ni sahihi. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa ni tafrani, ule mgogoro unakuwa mkubwa sana. Kwa hiyo ingekuwa vizuri wakae chini wayamalize, wasolve kama familia, itasaidia sana kuliko kwenda kuhadisia watu matatizo yenu. Inakuwa inajenga tena picha nyingine mbaya zaidi, mnawapa watu maneno ya kuendelea kuongea na vitu kama hivyo.
Okay, apart from swala zima la mtu kuumwa umetokea kidogo, unataka kila yani tatizo liloko nalo kila mtu alijue. Una tatizo dogo tu basi unataka kujua mume wako kakunyima hela ya chumvi leo, unataka ukamwambie huyu ukamwambie huyu. Kuna wale wanaopenda kuiga maisha, eh. For example wanawake, unajua wanawake ni watu ambao mnapenda kunakshi nakshi sijui nakshi, yani umeona mmeo hana pesa, basi na wewe unataka umuige kisa mke wa fulani leo kapendeza, na mimi nataka nipendeze kama yeye. Hiki pia ni chanzo eh.
Yeah, hicho pia ni chanzo. Kuiga aina fulani ya mfumo wa maisha wa watu wengine, hicho nacho kinaweza kuwa ni chanzo cha migogoro. Alafu mimi kwa upande wangu mimi naona ni ulimbukeni huo. Yaani huwezi tu ukatokea from nowhere ukatamani kuishi kama mtu mwingine wakati haujui yeye alifanya nini mpaka kufikia pale alipo. Au hujui mwenzako kule wana maisha aina gani mpaka anapatiwa hivyo vitu ambavyo anapewa na mume wake. Kwa hiyo vizuri sana ingekuwa ni kufanya kazi kwa juhudi, kumsapoti labda mwanaume wako au mume wako kufikia yale malengo ambayo unatamani sasa na wewe mwisho wa siku uwe kama wale, kuliko kuigiza, kutaka kuwafaidisha watu waone kwamba naona maisha mazuri wakati unalijua kabisa kipato chenu labda hakikidhi. Kwa hiyo ingekuwa ni vizuri sana watu wafanye kazi kwa bidii kuliko kuanza kutamani vitu vingine tu hujui mtu amevipata vipi.
So hivyo ndivyo tunaelekea mwishoni mwa segment yetu ya lifestyle, na kwenye lifestyle kila mtu anaishi maisha yake. So ni vitu gani ambavyo wewe unavifanya kuhakikisha kwamba unaishi maisha yako ili kuepukana na migogoro tofauti tofauti au migogoro midogo midogo inaweza kutokea ndani ya familia yako? Endelea kututumia ujumbe wako kupitia mitandao yetu, nikiwa namaanisha Instagram. Ukiingia pale Sessan Media unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi, na kama kuna mada ambayo unatamani wiki ijayo tuizungumzie pia unaweza ukatuambia kupitia Sessan Media pale Instagram, lakini pia Facebook Sessan Media. Ukiingia pale unaweza kutumia ujumbe wako. Kama kuna mada ambayo umeona inaendana na hii na pia inaweza ikakugusa, unaweza ukafika pale ukagusia, na sisi tutaidiscuss kulingana na vile ambavyo utakuwa umewasilisha mada hiyo. Segment ya lifestyle tunamaliza hivyo. Kuna segment ya love, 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 love. Ni vitu gani unavipenda katika maisha yako?
Mimi yaani kwa upande gani sasa?
Kwa upande wowote. Unajua kuna vitu mtu unapenda na kuna vitu haupendi. For example, mimi napenda kusmile.
Mimi napenda tu kuwa na furaha muda wote. Yaani mimi hata ukinikosea ni ngumu sana ujue kama umenikosea.
Kwa hata nani akikukosea ni ngumu kujua.
Hapana. Yeah, sio rahisi sana kugundua umenikera kama sijataka kukuonyesha. Yaani unaweza ukanikera afu nikabaki tu nacheka.
Apart from kukera, kingine?
Na kitu gani kingine napenda?
Yes, ni kitu gani kingine unakipenda?
Mimi napenda pesa.
Ah, no, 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 napenda pesa. Of course pesa ndo ina solve matatizo yote. Unajua ukishakuwa na pesa matatizo yote yanakuwa solved. Apart from pesa, kuna kitu nakipenda. Mimi nataka kukijua hicho.
Sasa kitu gani? Yaani kama nini? Kwenye nini? Na mimi napenda
Kwenye maisha basi ya kawaida. Tukitoa pesa tukaweka pesa pembeni, kitu gani unapenda?
Napenda mziki.
Mziki.
Yeah.
Kweli?
Eh, napenda mziki.
Ambacho upendi?
Sipendi dharau, sipendi kuona mtu anaonewa. Yaani hata mimi sipendi kuonewa. Yaani inafika ile level hata nikiona mtu mwingine anaonewa na nina uwezo kuhandle hicho kitu, nitasimama, nitavaa huo ugomvi. Kwa hiyo sipendi kuona mtu anaonewa, sipendi dharau. Yeah, napenda mtu ambaye ana
Okay.
Tunajua kwamba sisi ni vijana lakini pia sisi ni watu ambao tunaweza tukatoa kwa kile tulichonacho kuhakikisha kwamba tunazidi kuelimisha jamii kuhusiana na masuala mbalimbali ya kimaisha. I think umejifunza mengi mtazamaji kupitia The Package siku ya leo. Nadhani kuna mengi umeyasikia kuhusiana na vyanzo mbalimbali vya migogoro ya kifamilia. So kwa hiyo machache ambayo umeyasikia, na imani kwamba ukiyafanyia kazi basi swala la migogoro ndani ya familia yako litakuwa limeisha. Na ninajua sasa hivi kuna mtu upo unatutazama kweli, kuna migogoro mingi ndani ya familia yako unashindwa kuelewa, na miongoni mwa migogoro hiyo kuna kimojawapo tunaweza tukawa tumekitaja. Unafanya nini? Sisi tutaka tushauri kwamba kwa kumalizia, ni nini tukifanya au nini kifanyike kuona kwamba mtu anaweza akaepukana na migogoro?
Ni kukaa tu mbali na vile vyanzo vyote vya migogoro. Yaani kama sasa ndo chanzo cha migogoro ilikuwa ni beki tatu, basi wanaume wache tamaa, wanawake wajitahidi kubeba yale majukumu yao kama mama ama kama mke, ili kuepusha labda mwanaume kuona wewe ni mdhaifu kwenye engo fulani hadi amtamani hii beki tatu. Na kama ilikuwa ni shida, yani tatizo ilikuwa ni jamii, tuache kusikiliza jamii, yani tusichukue kila ushauri kutoka kwa watu. Akili za kuambia unaambiwa changanya na za kwako.
Okay, mtazamaji wa Sessan Media, mpaka kufikia hapo sisi leo hii hatuna la ziada kupitia The Package Show. Mimi naitwa George Lojubwa, na itoshe kukuambia kwamba usitake kila mtu ajue maisha yako yanaendaje, usitake kila mtu akujue kiundani zaidi, kwa sababu mtu akikujua kiundani zaidi ndo chanzo cha matatizo pia anaweza kukutokea. Mimi ni George, mwenzangu alikuwa ni So kwa pamoja tunasema.
Jacqueline.